Ah, mzee Nanga. Oya. Poa ndugu yangu. Oya. Nanga. Poa mwanangu, hujalala usiku nini? Oya Nanga. Oya.
Ah,
Vipi mzee?
okay.
Ah. Sasa mwanangu unalala saa hizi mapema yote hii usiku hujalala?
Chovu mwana.
Uchovu wa nini bwana wewe, mambo uchovu mwanangu, umelala usiku mzima rafiki yangu, saa hizi tena asubuhi unakuja alafu unalala hapo nje, watu wanapita hapo wanakuangalia tu umelala tumbo wazi. Eh? Oya.
Mm.
Oya. Bwana vipi? Yaani mwanangu unalala mpaka unaota alafu unalala nje?
Ah, najisikia vibaya. Ndio tunauma si malaria.
Tatizo unalala sana, maana unajua mtu mwili naye ukipoa sana.
Mm.
Yaani hata homa kama zinakunyemelea vile, lakini kumbe sio homa, ni uchovu. Unajua ukilala yenyewe mchana ukiamka ni kama unaumwa.
Mimi nitakuwa naumwa. Yaani hapa najisikia ovyo, nasikia kizunguzungu, mbavu zinauma, kichwa kinauma, mgongo unauma.
Hiyo kawaida. Sometimes mwili unachoka na unachoka, mwili unaingiliwa na uchovu mpaka unahisi kabisa hii homa. Lakini kumbe unaweza ukatembea tembea tu hapa mzee wa kazi, mwili ukachemka kidogo ukaa sawa.
Mm. Mm.
Hapa mimi nilikuwa na nini?
Mm. Mm.
Nilikuwa naingia town hivi.
Mm.
Lakini nikasema ngoja nikupitie hapa tumalizane, afu niingie town tumalizane.
Mm. Tu tumalize
Tumalizane?
nini?
Sasa hapo wewe uelewi nini?
Ah, wewe umenishtua unaponiambia tumalizane, ndo na mimi nakuuliza tumalizane nini?
Nanga na wewe bwana, wewe Nanga bwana, wewe unataka niongee nini sasa hapo usichokielewa ndugu yangu?
Ah, wewe unatakiwa unielekeze mimi nawe tunamalizana nini? Kwani shida iko wapi? Wewe unanielekeza bana, tunamalizana hivi au tunamalizana hivi, kwa sababu mimi ninavyojisikia hapa siwezi kutoka.
Wewe jana tuliachanaje pale?
Wapi?
Pale.
Pale pale,
Eh.
wewe ulikuwepo pale,
Ah. Sasa mimi nilikuwa sijakuwa pale, wewe ulikuwa na nani pale?
wewe ulikuwepo pale. Ah, ndio ulivaa ile kofia nyekundu tunakabia kwa juu, si ndio?
Wewe bwana, hebu acha kujifanya mjanja.
Ngoja, ah, ndo nakumbuka, ndo ulivaa ile kofia nyekundu tunakabia kwa juu, si ndio?
Sasa unauliza maswali gani rafiki yangu? Wewe tumetoka hapa wote, sawa?
Eh, tumeongozana.
Tumeenda hadi kule. Basi mimi nimelewa.
Ah, hizi pombe hizi, basi mimi nitakuwa nimelewa.
Sio kwamba utakuwa umelewa, si ulikuwa hamna, ulikuwa tu kawaida na tumekunywa wote, tumefika pale bwana twenzetu hivi, ukasema bwana mimi kuna mtu nampitia hapo ndo naingia mtaani, akamwambia kwa hiyo nikuache.
Eh,
Ukasema poa niache, mimi nitakuchelewesha na kuna sehemu napitia kwanza.
mimi ukaniacha wapi?
Ulipotoka pale pale, pale pale tumetoka wote.
Eh, eh,
Hapa maeneo ya njia ya kuingia Savoy hivi.
eh.
Ukasema kuna mtu naenda kumcheki pale.
Njia za Voi.
Eh, njia ya Savoy unasema kuna mtu umenionyesha kabisa sehemu naenda kumcheki mtu.
Ah, ah, basi ndo maana basi jina nashangaa.
Umeona? Nikasema poa. Tena tumepanda pikipiki moja. Nikashuka mimi kwenye pikipiki hiyo, nikachukua nyingine wewe nikakuacha, ukaenda na safari yako.
Kumbe mimi sikubolti gari.
Jamani ya. Safi kwema.
Safi kwema. Mimi sikubolti gari.
Ubolti gari vipi? Mimi ndo nimeita pikipiki.
Nani kalipa hela?
Pikipiki. Hela pikipiki.
Kipiki gari.
Bwana tumesikia.
Wewe unazungumza siku gani? Jana kweli?
Jana tumekula vitu pale, wewe ukawa fresh, mimi nikawa fresh.
Eh.
Ya bwana mimi naenda kupumzika.
Ila mazingira yote utabaki na wewe.
Mimi nimenyanyua kibango wapi? Ndio nimenyanyua kibango Safari.
Wewe umekuja kunyanyua kibango Savoy, mimi nimeona status.
Sasa sana. Sasa sana.
Wewe umeweka WhatsApp wewe kibango kinakuja hivi wanakuletea kibango umekipiga picha.
Musa wewe uamini.
Siamini nini?
Yaani jana kwanza nimeshangaa.
Kwanza tuachane na hayo yote.
Ngoja nikwambie.
Ngoja. Tuachane kwanza na hayo. Tusubiri kwanza nanga bwana.
Sikiliza, mimi mwenzio kilichonichanganya.
Wewe ndio.
Mimi si nilikuwa sina hela. Mimi sikuwa sina hela. Nikafika Savoy. Naangalia mfukoni nina 500,000. Oya, nikapiga wigo akili yangu, nikapiga wigo akili yangu, nikampigia mpaka Jose. Jose anasema hamna, mimi sitakupa hela. Oya, nikaanza kushusha vibango. Nilishusha vibango.
Sasa sikia, mimi langu iko wapi?
Gani?
Wananga tutakuja kuzinguana mwanangu. Hela hiyo, mimi sitaki masiala kwenye hela bwana.
Hela gani?
Tumetoka Savoy na tumetoka Pade. Kama kawa.
Kama
Hela ulikuwa nayo wewe.
hela nini?
Si hela hii tumetoka tumekupiga mishe?
Hela.
Wewe jana mimi na wewe tumepiga mishe gani?
Mimi bwana jana sijapiga mwisho.
Sasa jana tulikunywaje pombe?
Sijui mimi ndio mimi nachojua nilikuwa sina hela. Sijui nikajiona niko Savoy na 500,000.
Sasa wewe jiulize hiyo hela imekujaje? Kwa sababu mimi muda ule nimekwambiaje? Bwana sikia tuenzetu hivi maskani ukasemaje bwana mimi kuna mtu nampitia hapo, basi sikia. Negea mazingira ni na mimi ukasema hapana. Una mambo mengi wewe, mimi siwezi kukuachia hii hela, kesho tutaonana tutamalizana. Poa poa. Nikakuacha.
Wewe kwani
Ukaniambia asubuhi nikutokee hapa tumalizane.
wewe kwa mimi wewe ndio ulinipa hela au nani kanipa hela?
Hela tumechukua kwa bosi. Sawa, tumepiga mishi tumemaliza, katugea hela. Sawa, katugea 600,000. Tumetumia 100,000. Kama tumetumia kama sio 100,000, kama tumetumia kama shilingi 60,000 fulani 70,000. Tukabakia na vichenchi vile vichenchi nikaa navyo mimi mfukoni, nikaita pikipiki. Sawa? Ikanishusha mimi pale njia panda kuingia nani pale Savoy, nikachukua pikipiki nyingine nikakuacha hapo, ukasemaje unaenda kwenye mishemishe zako, lakini pikipiki nimeshalipa tayari.
Savoy. Wewe change ulizochukua zipi?
Kwenye ile 100,000. Sawa, kwa sababu tulikuwa tumesema hivi, tumependa 600,000. Ukaitoa 500,000 ukaweka mfuko wa kushoto, 100,000 ukasema hii ndio tu tuinywe.
Mimi 500,000 nimekaa nayo kama nani?
Sasa tulipopata kwa na bosi, sasa bosi atatugea hela, sisi tumefanya yote kazi pamoja.
Wewe Musa, huo ndo uzembe. Mimi mwenzio nimeamka hapa kuona sina hata kama. Ndo nakumbuka pale kumbe nimebeba vibango, nimewalipia watu sijui tumepika ubwabwa yani. Wewe acha hapa mzembe ni mchovu.
Ona. Nanga sikia. Na mimi sikukuuliza, mimi nimeona status zako usiku. Sikukuuliza chochote kwa sababu nikajua kabisa kwenye ile hela wewe una yako na mimi nina yangu.
Basi basi. Kwa sababu mimi kuna muda, umeona, kuna muda mimi nikasema au labda hela hizi za malaika, nikachukua NS ya kwanza.
Yaani wewe akupe malaika atokee kwa kupe hela. Wewe kwa utakatifu gani uliokuwa nao?
Basi mimi mwenyewe nimechukua NS, nimechukua Jagamasi. Nimewanunulia wanawake pombe. Ndani pale nina hela 200,000 nakupa.
Eh?
Ndani nina hela pale. Pale kwenye meza nina hela pale. Nikachukua pale ndani. Kwenye nani? Kwenye ile coffee table pale. Pale 1200 chukua yote. Chukua yote pale basi. Unasikia Musa? Kuna 1200 pale, chukua yote.